Kugusia swala la vitendo vya ukeketaji. Habari za muda huu, Kanali?
Salama salama, habari za kazi?
Salama kabisa. Kwanza tutamani kufahamu, tunasikia tu kwamba huu ndio msimu wa vitendo vya ukeketaji. Vitendo hivi huwa vinafanyika tu msimu huu au huwa vipo katika vipindi vyote vya mwaka?
Ni kwenye msimu huu, lakini na pia wanazingatia miaka. Kwenye miaka ambayo inagawanyika kwa mbili ndio huwa mara nyingi wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo mwaka huu kwa sababu unagawanyika kwa mbili ndio maana shughuli zimeshamili.
Na kwa sababu pia mnafanya kazi ya kukemea na kuzuia, labda katika tafiti zenu sababu za wao kufanya katika miaka hiyo ambayo inagawanyika kwa mbili, mmebaini ni nini hasa?
Ndio. Kimsingi ni mila tu, sijui hasa cha zaidi kwa nini kwenye miaka inayogawanyika kwa mbili. Nafikiri ni imani yao labda inawapa kitu fulani, sijui.
Kanali Mtenjele, kwanza tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnafanya kuhakikisha mnaokoa mabinti hao ambao bila juhudi zenu huenda wangekuwa wamefanyia vitendo hivyo. Ziko njia ambazo zinabadilika kila mara katika ufanyaji wa vitendo hivyo.
Asante sana.
Katika kipindi hiki kuna moja kati ya njia ambayo inatajwa, watoto hao wanaofanyiwa vitendo hivyo kuvalishwa nguo za kiume. Likoje kwanza kwenye njia hilo, ufafanuzi kidogo?
Sasa kwa sababu wanajua tunapambana kuhakikisha kwamba watoto wa kike hawafanyii huo ukatili. Kwa hiyo kila wakati nao wanabuni mbinu mpya za kujaribu kujificha. Kwa hiyo wanawafanyia hivyo watoto wa kike, wanawavalisha nguo za kiume kama wavulana hivi, ili msitambue, mjue kwamba labda wamewafanyia tohara watoto wa kiume, kumbe ni watoto wa kike. Kwa hiyo sasa tumegundua hiyo mbinu, tunajaribu kupambana nayo, tuone tuendelee kuhakikisha kwamba watoto wetu wanabakia kuwa salama.
Moja kati ya mbinu ambayo ilikuwa inatajwa sana kutumika kudhibiti vitendo hivi ni kutoa elimu zaidi kwa jamii ambao wao kwenye jamii ndio wanafanya vitendo hivi. Kwenye utoaji wa elimu mmefika wapi kuhakikisha wananchi hao wanakuwa na uelewa zaidi?
Utoaji wa elimu unafanyika. Kuna mashirika mengi sana yanayohusika na masuala ya binadamu, haki za binadamu, yanapita huko kutoa elimu. Na jana pia tulikuwa na watu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Wanawake, Jinsia na Watoto na watu wenye uhitaji maalum, timu maalum ambayo inapita nayo kupinga hizo ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nao wote wamepita na bado elimu tunaendelea kuitoa, na tukipata majukwaa kama juzi tulikuwa na maadhimisho ya siku ya ukimwi, pia tumeendelea kutoa elimu kuwasisitiza kwamba wote tutakaojihusisha na vitendo hivyo basi tutachukua hatua. Na bahati nzuri baadhi ya watu ambao wanapingana na hayo mambo wanatupa taarifa wa watu wanaohusika na watu wanaoandaa hizo taratibu. Ndio maana kwa mfano juzi mmeona kuna kadi moja imegundulika, wanaalikana, yani hawaoni hata aibu, wanaalikana kabisa kwa kadi. Wengine wanatumiana message zote tunaziletewa, tunaziforwardiwa, tunajua ni nani ana mpango wa kufanya nini, tunachukua hatua.
Kanali Mtenjele, umezungumza kuhusu kadi ya mwaliko ambayo wengi tulikuwa tunadhani kwamba ni picha ambayo imeeditiwa kwenye mtandao. Taarifa zikoje kuhusu kadi hiyo? Ni kweli iko Tarime au ni taarifa zipi ambazo sahihi zaidi?
Ni kweli ni kadi ambayo ilikuwepo na tumeshachukua hatua. Mhusika mzazi amekamatwa na wale watoto tumewachukua tumewapeleka kwenye kituo kinaitwa Masanga, ambako huwa ni sehemu ya kuhifadhi watoto ambao wanaelekea kupata huo ukatili. Kwa hiyo watoto wale wawili, mabinti wawili, tushawapeleka kule kwenye kile kituo.
Kwa mtu asiyekuwa na uelewa, ni adhabu gani ambazo huwa zinachukuliwa endapo mtu akikutwa anajihusisha na vitendo vya ukeketaji?
Sasa sheria nazo ni ngumu kwa sababu wakati mwingine unamchukua mtu mnampeleka mahakamani, watu wa kutoa ushahidi, unajua bahati mbaya watu wanaogopana sana huku. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anajua akakosekana kutoa ushahidi kuthibitisha. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini tunajaribu kuona angalau tu kuhakikisha sisi tunanusuru watoto. Lakini wanapelekwa mahakamani, wakati mwingine unakosekana ushahidi wa kuthibitisha kwamba kulikuwa na matendo ya namna hiyo, na kwa sababu watu wanaogopana hawaendi kutoa ushahidi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto na yenyewe pia kwa upande mwingine.
Kanali Mtenjele, tukushukuru sana kwa muda wako, lakini pia